Na kukuzimia. Swali linakuja kwako kumuhusu Tami.
Je, uko tayari?
Swadakta.
Jamani, Tami njoo, Tami njoo, Tami njoo. Jamani, Tami, Tami. Tami huyo. We Tami, Tami.
Hey.
Tami huyo. Tami huyo, Tami, Tami huyo, Tami.
Oh. Huyo Tambi. Huyo.
Kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Ah.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Oya, naomba niwatambulishe rasmi Mr. and Mrs.
Right.
Hongera sana David, hongera sana Tami. Basi hivyo ndivyo ambavyo unavyoondoka, tunatakia kila la heri.
Nataka kuzungumza.
Unataka kuzungumza?
Hamna kitu nachofanya
Naam.
Karibu, karibu. Anataka kuzungumza kidogo.
unakosea.
Kwa kifupi sana.
Kwa kifupi.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Hey! Hey! Come on! Woo! Makofi, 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 makofi. Hey! Yes! Hey! Yes! Yeah! John, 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 John. Makofi kwa warembo! Yes! Woo! Ah, Sofia. Waza, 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 waza. Hey! Ah! Hey! Mama, mama, mama. Hey! Wewe, wewe, wewe. Hey! Hey! Oh, piga makofi mengi wewe. Hello. Hello. Eh bwana, leo nimeingia moja kwa moja na warembo wetu 18. 10 na ngapi? Mnaenda wapi? Njooni hapa, njooni karibu yangu, njooni karibu yangu. Sogeni hapa, sogeni hapa. Come, come this way. Come this way. Eh bwana, hao warembo kilichowaleta hapa ni kutafuta wenza. Sawa? Lakini nataka wanavyorudi kwenye podium zao, swali letu walijibu hapa hapa. Mnalifahamu swali letu, si ndio? Naomba tuwaulize, je? Haya, naomba turudi, turudi. Enda kwenye podium, enda kwenye podium. Wapigeni makofi mengi tafadhali. Thank you. Yes.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
Yeah.
Right.
Yeah.
Hello, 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 Mr. Right.
Aha.
You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Yeah. MC gonna be, of course, nimetanguliza msafara wa warembo hawa hapa na lengo ni kuonyesha kabisa kwamba leo wako tayari kama season 2 kauli mbiu yetu jinsi ambavyo ilivyo. Sasa nikuulize mtazamaji kule ulipo, kama uko tayari basi ongeza sauti yako. Kuna ambaye yuko pembeni, yuko nje, mwambie ingie ndani tuangalie pamoja. Hapa kwenye audience wote jamani, tupo tayari, si ndio? Piga kelele nyingi tafadhali. Sasa nakuaje kwenye stage peke yangu jamani, eh? Naomba tumkaribishe the TV sweetheart, mtoto fulani hivi wa Kinyaturu kutoka Singidani, Neema Alois. Pigeni makofi mengi tafadhali.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona
Hey!
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Hey!
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right. Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my best. Moyo naruka juu juu, kikuona unafurahi, sababu we number one.
Jamani, hey.
Mbayo wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
Hello. Hello. Mr. Light. I hope wote mko vizuri. Kwanza mmependeza sana audience. Makofi kwenu. Yes. Garabi, na wewe si haba umependeza?
We.
Umependeza.
Usiniambie. Alikuja niseleleke.
Hey. Ile na warembo nao jamani. Ladies. Hello. Ladies. Hello. Yes, this is season 2 ya Hello Mr. Right, na kama unavyotuona sasa timu imekamilika. Sema timu imekamilika. Yes, na tunakujia moja kwa moja kupitia TV yako pendwa kabisa ST Bongo ndani ya StarTimes pekee. Kama unatutazama kupitia antena basi unatuona kupitia 161, lakini kwa wale wanaotumia dish ni 401. And of course usisahau kudownload application yako pendwa kabisa ili usipitwe na chochote kile kuanzia msimu wa kwanza mpaka show hii hapa. Unaingia tu kwenye simu yako pale, andika neno StarTimes on kama unatumia Play Store ama App Store, na utaweza kuona app yetu. I-download kila siku za Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku unakuwa unakutana na your TV sweetheart Neema Lois pamoja na mwenzangu hapa aliyependeza kabisa MC Garabi pamoja na daktari wetu mkali Lulu Diva and of course mtetezi wetu Aunty Ezekiel. Unakosaje vitu vizuri kama hivi? Yes. Halafu bwana, hatuishii hapo. Kama una ma comments, kama una maoni, una maswali, una chochote kile, fanya kupita kwenye Instagram page yetu @MrRightshow, utudondoshee pale DM za kutosha, comments, maswali, kila kitu. Na kwa wewe mtazamaji ambaye una shauku, maana Garabi tunapata shauku nyingi kutoka kwa wadau kwamba wanatamani kuja kwenye stage yetu hii.
Yeah. Naam.
Fanya kufuata maelekezo kwenye page ya Mr. Right, weka maoni yako pale, maombi ya kuweza kushiriki kwenye show yetu hii. Huwezi jua bwana, unaweza siku nyingine ukapokelewa na Garabi hivi hapa na mimi mwenyewe, alafu mambo yakaenda sawa sawa inavyotakiwa.
Yeah. Naam. Mambo yakienda sawa sawa vile ambavyo inatakiwa. Na sasa daktari na mtetezi wanaingiaje kinyonge? Eh? Naomba tutambue uwepo wa daktari mkali. Daktari nane. Daktari nane. Dokta, hiyo uliovaa huku chini ndio imekutokea mpaka mikono mikono? Yaani imeenda ama imeishia somewhere alafu ina ikatokea somewhere?
Fashion.
Ah, hii ni stocking. Always inaishia hapa, alafu hizi ni gloves za mkono.
Ah, stocking, okay.
It's just about fashion.
Okay. Basi sawa.
Aww.
Mambo ya fashion.
Safi. Jamani, hayuko peke yake. Yupo mtete, mtete, mtete jamani.
Z. Z. A.
Mtete, mtete, mama, mtete.
Z. S. Z.
Makofi mengi kwa anti yake.
Woo! Yes!
Umetoka kiroyo sana leo, eh? Upo kiroyo.
Classic.
Sio shida zako, eh?
Elegant.
Basi sawa. Hii ndio platform pekee nchini Tanzania na Afrika Mashariki ambapo upo single, njoo hapa ueleweke, unaondoka na baby ya kueleweka kabisa, sehemu ambayo baby anapata.
Uh-huh. Baby!
Warembo 18 Mr. Right ni hawa hapa watatu, ukiachana na mimi. Wa kwanza kwa nini asiingie?
Kabla wakati tunamwandaa saikolojia huko nyuma ajipange, mi ningependa kwanza kuwapongeza na kuwashukuru sana sponsors wetu Freme, ambao hawa bwana ni wasambazaji na wauzaji wakubwa kabisa wa bidhaa za simu za mkononi.
Yeah.
Yani tunazungumzia yale magadgets ya kuupgrade simu yako.
Gadgets.
Usiache simu yako ikakaa kizembezembe hivi wakati watu kama kina Freme wapo kwa ajili yako. Fanya kama unawatembelea kwenye social media zao @freme_Tanzania ili uweze kujionea we mwenyewe vitu walivyokuwa nao, au tembelea duka lolote lililopo karibu yako ili uone haya mambo mazuri. Alafu kitu kizuri zaidi kutoka kwa Freme bwana, wanakupa guarantee ya mwaka mzima kwa bidhaa yoyote, one whole year ya bidhaa yoyote ile ambayo unanunua kutoka kwao.
Yeah. Okay. 1 year warrant. Okay.
Sasa sijaelewa unakuwa unakosaje vitu vizuri kama hivi. Alafu wao bwana ndo wale wanatoa zawadi ya kwanza kabisa kwa couple yetu yoyote inayotoka hapa wakiwa kama Mr. and Mrs. Right kwa mara ya kwanza, wao ndo wanawapatia zawadi zao ili wanavyoenda kuanza uhusiano ama mahusiano yao waweze kuwa na kumbukumbu ya maana kabisa kutoka kwa Hello Mr. Right.
Kama simu inaweza kuwa na gadgets, kwa nini warembo wasiwe na gadgets?
Yeah.
Wewe una gadgets?
I have a gadget.
Naomba tumlete gadgets wa kwanza kwenda kwa Miss Right sawa hapa. Karibu Mr. Right number 1.
Yay!
Hey.
Mikono bila wewe siwezi.
Yeah.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Bila wewe siwezi.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Hey. Hey. Hello.
Oh!
Hello Mr. Right,
Hello.
Hey!
kila kitu naona uko right.
Hello.
Hey!
Hello Mrs. Right, kila kitu
Hello.
Hey!
naona uko right. Hello, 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 Mr.
It's
Oh!
Right.
alright.
Hello, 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 Mrs.
It's alright.
Right. Hello, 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 Mr.
It's alright.
Right. You be number one in my life.
Uh-huh.
In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right.
Hey!
In my life, you're my sunshine. In my life, you're my
Makofi ya kutosha kwa Mr. Right number 1.
Woo!
Sikuwahi kujua kama daktari ana heshima kiasi hichi.
Yeah. Yeah.
Dokta, sio kwa lile goti. Mbona goti?
Mbona goti?
Alafu nimekuja ghafla sana. Kwanza hapa.
Alafu mpaka chini.
Dokta, mbona ghafla sana?
Amna, kila mtu mzima ana deserve heshima ya.
Okay.
Yeah.
Yeah, he deserve that. Nimemwona ni mtu mzima. Yeye mwenyewe unajua mtu heshima inaanza kwa mtu mzima, pia mheshimu mdogo eh. Ameingia, ameanza kuja kutusalimia, ametusogelea hadi tulipo. He deserve me kumpigia goti.
He deserves it kweli.
He deserves it.
Yes, he deserve that.
Yeah.
Jack Q. Rangi yako ulovaa kidogo na nitatiza tatiza anyway, ila fresh. Hebu niambie kwa haraka haraka, unavyoona jinsi ambavyo tumeanza leo, yajayo yanafurahisha ama yajayo leo tumeanza janzaje unahisi?
Yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha. Wewe
Oh, yeah.
Beba, naomba tuone reaction tafadhali.
Yes. Mimi kuna mtu ambaye alikuwa anasema ndo mambo yake. Nilikuwa nataka nisikie kidogo alafu tuende moja kwa moja kwa reactions.
Yes.
Mambo.
Poa.
Kazi iendelee ama?
Kazi iendelee. Nikiridhika basi naondoka leo.
Eh?
Yeah.
Kazi iendelee.
Yeah.
Gary, kazi iendelee.
Kazi endelee. Kazi inaendelea hii hapa.
3, 2, 1. Hey. Hey.
Mzee wangu shikamoo.
Marahaba.
Karibu sana.
Asante.
Okay. Hii raundi ya kwanza ilikuwa ni maana ya kwamba hawa mabinti walipokuona tu, Je, kuna ambaye ameanza kukuelewa? Sawa. Lakini mpaka sasa ni kwamba bado hakuna ambaye amekuelewa. Ndio maana hizi taa bado ukiangalia taa bado zinawaka, huku taa bado zinawaka. Sasa una nafasi mbili zilizosalia. Ya kwanza utakwenda kujua profile yako kwa sababu hawakufahamu. Labda wakikufahamu wataendelea kukuzimia. Alafu inayofuata nitakuja kukuambia. Sasa sawa. Hey, Anaitwa nani mzee wetu? Anatoka wapi? Anaishi wapi? Kabila lake, umri?
Mbona unarai?
Maana kwanza cheke. Twende tukaangalia profile yake hapo, tarudi hapo.
Mimi naitwa David Msa. Kabila langu David Msa,
David Malisa. Ah, okay.
mtumishi wa Mungu.
Ah.
Msa maana yake alikuwa mtumishi wa Mungu.
Oyo.
Mbengo zitafongoka.
Kabila langu ni Mngoni, Mbamba Bay kwetu, unapita Songea, unakuja Mbamba Bay, unaoga maji ya ziwa.
Oyo.
Ukiteremka unaoga. Kuna samaki watamu watamu. Yeah. Ninaishi Mbweni
Okay.
kwenye nyumba yangu.
Oyo.
Kazi yangu professional, nina taaluma nyingi kidogo.
Tuambie.
Taaluma ya kwanza, mimi ni mwanasaikolojia ya binadamu, kusoma tabia zake na menendo yake. Lakini tusiogope kwamba huyu jamaa anaweza kanisoma mimi ni mchoyo, mimi sijui. Tusiogope.
Okay.
Ni kawaida. Tunaelezana. Taaluma ya pili, mimi ni mwana mazingira
Okay.
na taaluma zingine.
Na taaluma nyingine.
Lakini pia nimekwenda kwenye mambo ya utumishi na utawala bora. Hizo zote taaluma zangu. Na ni professional kweli kweli.
Okay.
Kazi zingine ambazo nilizo nazo, moja, mimi ni technician wa vifaa vyote vya umeme. Pia mimi nina kampuni ambayo Takicho Company Limited. Pia nina asasi ambayo ni Managing Solid Waste and Sewage.
Okay.
Hizi zote zinafanya kazi na nyingine pia.
Hello.
Una miaka mingapi?
Umri?
Umri wangu ni miaka 53.
Neema.
Yeah.
Jamani Jamani Itoshe kusema mzee ameupiga.
Hey. Hey.
Makofi mengi tafadhali kwa ajili yake.
Mwingi! Yes!
Sikia.
Hey.
Muda sio rafiki sana.
Kabisa.
Profile inatisha, imejaa, imeshiba.
Inaogopesha.
Vitabu na vitabu na vitabu unaweka pembeni, unakunguta vumbi namna hii.
Vingi.
Twende tukaangalie reaction tafadhali.
3, 2, 1. Ho, ho, ho.
Jamani, makofi, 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 makofi. Wakati wewe unasoma saikolojia, yupo ambaye pia hapa ni mwanasaikolojia mzuri tu. Sio sawa eh? Yes. Mwanasaikolojia mzuri kwa kwenda kwa wao mabinti. Maki hapo kwanza.
Cheke.
Karibu daktari.
Karibu sana mzee wangu.
Asante.
The ladies.
Hello.
Ladies.
Hello.
Mimi niwaambie tu kwa umri wenu, kwa jinsi ninavyomuona mzee wangu hapa, ana deserve mwanamke ambaye ni mdogo mdogo. Huyu hana shida, hakupi stress. Yaani labda kama nyinyi hamfahamu, mimi hizi ndo type zangu.
Sure.
Yeah.
Haya ndio mambo yangu nayoyapenda.
Yeah.
Haya ndio mambo nayoyapenda mimi.
Yes.
Kwa sababu gani? Hauwezi kujipa stress. We Sofia, kila siku unasema vitoto vidogo nimevipita umri. Sasa umri huyu unamfikia wewe usiyemchagua.
Ni kweli, lakini nafsi yangu bado haijaridhika naye.
Hey!
Kwani mtetezi anasemaje? Mtetezi, unamtetea nani? Unamtetea Mr. David ama mabinti?
Of course mimi nitakaa kwa Mr. David.
Okay.
Kiukweli. Kwanza amekuwa ni mtu ambaye yani anaonekana kabisa ameshamaliza. Sijajua profile yake ya pili, lakini ni mtu ambaye amemaliza, anahitaji tu mtoto mdogo amlee, ampe maisha. Tatizo hawa watoto wa miaka ya 90 na hawaelewi. Yaani hawaelewi. Ila kama alivyosema mzee mwenzangu pale, hayo ndo mambo ndugu zangu. Mkae humo. Tuendelee tuone mbele, labda wataelewa taratibu. Yeah.
Mr. David, una watoto?
Yeah.
Wawili.
Wawili. Wa kwanza ana umri gani?
Wa kwanza ana umri wa miaka 22.
Wa pili?
Wa pili ana umri wa miaka 21. 20, 20, sorry.
20.
Yeah.
Wote wa kike?
Mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Mkubwa ni wa kiume.
Ndio.
Okay, sawa.
Mimi naona wakati tunaendelea kwanza kutafakari, maana mimi profile mwenyewe imenishtua kidogo mwana psycho.
Jikaze, jikaze mama, jikaze.
Najikaza.
Usije ukajikuta upo kwenye podium uzime taa hizi hizi.
Yani imenitisha kwamba unajua ukishaanza kudili na mwanasaikolojia, whatever game au maneno unayoongea, yeye kashakusoma yani, kashayamaliza.
Okay. Well, usiogope.
Usiogope.
Hizi.
Angela. Mambo. Ngoja tumsikie kwanza Angela akiongea kwanza.
Anaitwa Angela nani wewe?
Anaitwa Angela David.
Angela David.
Yes, yani jina kashamaliza.
Ha? Mzee, sio mwanao.
Anaweza kawa Mrs. Anaweza kawa Mrs. Eti tunaweza tukaifanya Angela David ikawa Mrs. David. Sasa tuambie mambo zako.
Poa.
Umesikia mafaili hayo?
Mgeni huyo alafu.
Nimemsikia.
Yuko vizuri.
Yeah, but hajanivutia.
Hajakuvutia kwa sababu gani? Au hujamwangalia vizuri?
Sio type yangu.
Sio type yako.
Sio type yako.
Anasema eti sio type yake. Kweli haya?
Hebu nisomee t-shirt yake hapo kwanza. Imeandikwaje?
One for all.
1 4?
One for all.
Yaani mmoja kwa,
Yaani kwa ajili ya wote. Sasa una
alafu sasa hivi anajifanya anachagua. Sasa uchaguzi unatoka hapa, kati wewe ni mmoja kwa wote. Okay, jamani, huyu Mr. David mwisho siku yuko hapa kwa sababu yupo single, si ndio?
Yes.
Kumbuka na watoto wawili kwenye profile yake tumeshuhudia, si ndio? Kwa nini yupo single? Eh? Katika umri wake huu pamoja na taaluma zake zote hizi ambazo anazo, kwa nini yupo kwenye stage ya Mr. Right leo? Hebu tuende tukaangalie profile yake ya pili ya mahusiano, alafu tutarudi hapo kuona reactions za warembo.
Mimi nilioa. Kwa nini nasema nilioa? Maanake nilioa mwaka 98. Nimeishi naye vizuri. Ni baada ya kuishi naye vizuri, nina kawaida moja. Mke wangu, kawaida yangu ndio kawaida yangu kwamba ninapokaa na mwanamke nataka naye afanye miradi yake. Manake huwa namuuliza unataka kufanya nini kitu fulani, then naambia okay, chukua kafungue mradi, lakini nitasimamia ili uende vizuri. Kawaida yangu nataka afanye kile anachotaka yeye, sio aje mara kwa mara kwangu nimpangie, hapana, sipo hivyo. Yeah. Baada ya kuoa nikapata naye mtoto wa kwanza, tukaishi vizuri, tukakaa, then tukapata mtoto wa pili, tukaishi vizuri sana, tukapendana sana. Then kila mtu akawa na kazi zake ambazo nimemfungulia na mimi na kazi, lakini zote tunashirikiana kwa pamoja. Mwaka jana mwezi wa 7, mkwe alikuwa na matatizo kidogo nyumbani kwao, wakaja vizuri, lakini alivyofika hapa then mgonjwa akapeleka Muhimbili. Wakati tunahudumia akawa anajisikia homa pia mke wangu, nikaona ni jambo la kawaida. Tumekwenda ndani ya siku 5 nikakuta mwenzangu kidogo hali naye ina change. Wakati na change kule Mgonjwa akawa amefariki dunia. Tumekwenda ndani ya wiki mbili, wakati huo sasa ikawa hali yake sio nzuri naye. Tukampeleka Mwananyamala, then baadaye ikashindikanika tukampeleka Muhimbili, then ikashindikanika tukampeleka kwa Kairuki. Tukaona sasa hii ni nini, hali kazidi kuchange, kwenda kufanya vipimo vyote ikaonekana na matatizo ya moyo. Wakati nafanya taratibu ya kusema hapana, tufanye taratibu zingine za kutafuta na madaktari bingwa tuone tufanyeje. Usiku napewa taarifa ameniacha. Nilistuka kidogo, niliumia sana. Ukweli niliumia sana. Nikaona sasa kwa kweli sikuwa na amani. Sikuwa na amani kwa sababu nilifikiria mambo mawili, kwamba mkwe amefariki, then huku mambo yamekuwa hivi.
Misiba miwili tofauti.
Kidogo yalinileta wakati mgumu sana.
Pole sana. Pole sana Mr. David.
Asante. Mwezi uliopita nikasema sasa inabidi nifanyeje? Kakangu akanishauri sasa utaishije? Nikasema itabidi nitafute mke ambaye nitasaidiana naye katika kila kitu na zile shughuli atashikilia yeye.
Okay. Tuna imani na Mr. Right. Oya, oya, oya. Tuna imani na Mr. Right. Oya. Mr. Right kweli.
Kweli.
Kweli, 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 kweli Mr. Right. Jamani tumpige makofi, tumpige makofi Mr. David. Story ya kusisimua. Makofi hayo haina maana tumefurahishwa na story, lakini ni kwamba vile tu ameweza kuwa na imani ya Mr. Right stage. Kabla hatujakwenda kuona reaction, nilikuwa naomba mtetezi tumia wasaa huu kwa niaba yetu sote neno la pole kwenda kwa Mr. David.
Kwanza pole sana baba kwa yote ambayo yamekukuta, na nadhani muhimu ni kumwombea, kwani naamini kwa sababu mlikuwa hamjaachana kwa ubaya na ni mtu ambaye mlikuwa bado mko pamoja, basi hata yeye huko aliko atakuwa ana baraka zako zote za wewe kumpata leo Miss Right wako.
Asante. Amina. Asante.
So mimi nikutakie kila laheri, na naamini kwenye jukwaa letu la Mr. Right huwa tunatoa vitu ambavyo viko perfect. So all the best usiku huu wa leo. I hope utaondoka na Mrs. Right.
Nitafurahi.
Kumbuka kuna miradi ambayo imeachwa na marehemu mpenzi mkewe ambaye ametangulia mbele zake. Hakuna wa kusimamia bila shaka, si ndio?
Ni kweli.
Yes, anahitajika kwenda kusimamia miradi ile pamoja na shughuli nyingi ambazo huyu bwana anazo.
3, 2, 1. Naona tunaye bibie Tami baada ya kusikiliza kwa uzuri kabisa, imemtachi, yuko peke yake.
Yuko peke yake? Okay.
Alafu nikikumbuka kabisa alisema kabisa yeye request yake moja sana ndogo, magauni yake yabebwe na yeye kwenye mahusiano anayoyaenda. Kwa hiyo kashatathmini, kaona kwamba huku nakwenda nitapata yale magauni.
Yes.
Ama kuna kingine Tami?
Kwanza nashukuru sana kwa time, lakini pia mzee wangu pole sana kwa yale yaliyokukuta, ni mitihani ya duniani.
Asante.
Huyu sio mzee wako tena. Naomba tuzungumze kidogo.
Future baby huyu.
Ya, ni mzee
Future baby, usimwite mzee.
Aha.
ila kama naruhusiwa, kuna kitu hapo nitaka kuzungumzia kwamba katika profile yake ya mwisho ameelezea vizuri changamoto iliyomkuta, lakini sikuona haja ya kuelezea kwamba mke wake alikuwa na miradi gani.
Yeah.
Hiyo ndo kidogo imenipa doubt, lakini yeah.
Ye, au tumpe mwenyewe kwa nini? Eti mzee?
Nitamjibu.
Hebu mjibu, kumake huu mzee wa saikolojia bwana. Kwa hiyo anavyokujibu uchukua na notes.
Sawa.
Mke wangu yeye alichagua kuwa na saluni kwa sababu siwezi kuforce mtu kile anachotaka kwamba lazima ufanye hiki. Hapana, nakupa option ya kuchagua mwenyewe katika moyo wako. Nataka nifanye biashara ya duka, vipodozi, nini. Mimi nitajua wewe umependa hicho, kwa hiyo lazima nikupe hicho. Kwa hiyo yeye alichagua saluni. Sasa sijui wewe utakavyokuwa utachagua nini.
Maake kwanza cheke, usikia? Hey, tulia. Tami amezima taa akifahamu vizuri kabisa kwamba hii ilikuwa ndo karata yake ya mwisho Mr. David, si ndio?
Yes.
Sasa nafikiri kwa sababu Tami pekee ndiye ambaye amemzimia, yeye yuko tayari Tami, si ndio?
Yes.
Sasa Bwana David, umekuja hapa kati ya warembo 18, ni Tami pekee ambaye ameonekana kukuelewa na kukuzimia. Swali linakuja kwako kumuhusu Tami.
Je,
Swadakta,
Jamani, Tami njoo, Tami njoo, Tami njoo. Jamani, Tami, Tami. Tami huyo. We Tami, Tami.
hey.
Tami huyo. Tami huyo, Tami, Tami huyo,
Oh.
Huyo Tambi.
Tami.
Oh yeah.
Huyo.
Kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Ah.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Oya, naomba niwatambulishe rasmi Mr. and Mrs.
Right.
Hongera sana David, hongera sana Tami. Basi hivyo ndivyo ambavyo unavyoondoka, tukutakia kila la heri.
nataka kuzungumza
Unataka kuzungumza?
Hamna kitu nachofanya
na
Karibu, karibu. Anataka kuzungumza kidogo.
unakosea.
Kwa kifupi sana.
Kidogo.
kwa kifupi,
Naam.
pongezi,
Asante.
Hey. Hey.
pongezi, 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 pongezi wote.
Hey. Uh-huh.
Nawapenda sana. I love you too.
Tunakupenda pia, tunakupenda pia.
Wote nawapenda sana.
Kila kitu naona,
Ondoka, ondoka, ondoka na goma lako.
Penzi.
kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Hey! Ah. Hey!
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hey.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right.
Oh yo.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be my one in my life, you're my
Umeona vile ambavyo David alikuwa anamfanya fanya nywele nini?
Nimemuona ndugu yangu.
Wewe mzee
Nimemuona.
ila Wangoni, Wangoni.
Wabaya.
Wangoni wabaya sana.
Wabaya.
Makofi mengi tafadhali.
Na kama unavyoona walipotoka hapa kwenye stage ya Mr. Right, moja kwa moja wameenda kupata ile zawadi yao ya kwanza kabisa as a couple kutoka kwa Freme.
Wameelekea wapi?